Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa dakika 5 nami niseme machache kuhusu wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutumia muda wangu vizuri, niseme tu kwamba ninaunga mkono kwa 100% hotuba ya kambi, hotuba ya Mheshimiwa Lema na hotuba ya Mheshimiwa Peter Serukamba. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo ambalo kwa kweli 100%, samani, naunga mkono kwa 100% hotuba ya kambi, hotuba ya Mheshimiwa Lema na Mheshimiwa Peter Serukamba. Baada ya kusema hayo, niseme jambo ambalo kwa kweli ningelizungumza kwenye briefing wakati tukitengeneza ratiba ya mkutano huu wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ni kuhusu mapato na matumizi. Sasa kwa muda wa siku 90 wabunge tunakaa hapa kupanga matumizi, lakini tukimaliza hizo siku 90 tunapewa siku moja au siku mbili kuzungumza habari ya mapato. Sasa kwa jinsi hii sioni namna gani sisi wabunge tunaishauri serikali. Na uzoefu wa mabunge mengine, ukienda bunge la Kenya hapa juzi kamati ya bajeti ilikuwa Finland, ukienda bunge la Uingereza, muda wa kujadili vyanzo vya mapato katika nchi ni mkubwa sana bungeni kuliko muda wa kujadili matumizi. Sasa sisi tunajadili matumizi ambayo hatujui tutayapata wapi. Mama Makinda alianza vizuri na bunge la 5, aliunda kamati ile tuliita Chenge 1, ilitoa mawazo, ilitoa mapendekezo namna ya kuongeza vyanzo vipya vya mapato. Lakini sisi kila mmoja wetu analalamika, kila mmoja wetu anataka mradi, lakini ukweli ambao tunauona sasa hivi, Mheshimiwa Mpango, tunakuonea, pesa ziko wapi? Kwa hiyo lazima wabunge tuamue, bunge litengeneze ratiba inayofaa, tupate muda wa kutosha kuweza kuishauri serikali kuhusu vyanzo vya mapato. Hilo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti. La pili ambalo ningependa kulisema ni kuhusu vyanzo ambavyo tayari tunavyo. Bunge lililopita tulifanya uamuzi wa makusudi kunyang'anya property tax kwenye halmashauri na kuwapa TRA. Sasa kwa mfano, jiji la Dar es Salaam walikuwa wameweka maoteo ya bilioni 33 na milioni 100, lakini katika uhalisia wamekusanya bilioni 6.5 tu. Ina maana bilioni 26.59 hazikukusanywa na TRA, jambo ambalo halmashauri na majiji wangeachiwa kukusanya zile fedha, pengine zingepatikana fedha za kutosha kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo hazina imeendelea kutoa pesa kwa ajili ya jiji. Mimi naomba sana tufikirie huu uamuzi wa kuchukua chanzo hiki cha mapato kutoka majiji na halmashauri na kukipeleka TRA, tuwarudishie majiji na halmashauri ili fedha ambazo zingeenda kwenye miradi ya maendeleo kwenye majiji na halmashauri kutoka hazina zisiende, na pengine haya majiji yanaweza kasaidia hazina katika mambo mengine. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuchangia ni kuhusu tume ya mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ushauri wa kamati ya bajeti, ni ushauri wa wengi hapa, tume ya mipango irudi ofisi ya rais au indue wizara. Na sababu ni kwamba tume ya mipango imeenda imejificha pale hazina, hakuna anayeitambua. Sasa waziri na naibu waziri na wengine mko bize kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya mipango mingine, kwa ajili ya kuhakikisha bajeti inaenda vizuri. Tume ya mipango imesahauliwa. Na habari za kwenye corridor, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba katibu mkuu wa hazina amekuwa so powerful kiasi kwamba hakuna mtu anayemsikiliza. Kwa hiyo tume imebaki inaelea tu pale. Sasa tume kama chombo cha kutunga sera za uchumi, kusimamia sera za uchumi, kusimamia hii miradi ya maendeleo, kimebaki kinaelea pale. Ni ombi langu kwa Mheshimiwa Rais aone uwezekano wa kuitoa tume ya mipango hazina au aiundie wizara au airudishe kwenye ofisi yake kama ilivyokuwa zamani, ili tume iwe huru katika kupanga sera za uchumi za nchi hii na kuzisimamia vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.